Wadau na wawekezaji wa sekta ya utalii mkoa wa Kusini Unguja wameiomba serikali kuzitafutia ufumbuzi changamoto katika sekta ya utalii ili sekta hiyo iweze kufanya kazi vizuri za uwekezaji kwa lengo la kukuza uchumi wa taifa hili. Wakizungumza katika kikao cha kusikiliza changamoto kwenye sekta hiyo kilichoandaliwa na mkuu wa mkoa katika hoteli ya Kwanza Kizimkazi, wameeleza.
Umeme ni tatizo sugu, kwa siku unaweza katika mara tatu mara nne unazimwa. Tutafute labda stabilizer, lakini utatafuta stabilizer ndogo kubwa, bado tatizo liko pale pale. Tunaomba huduma hiyo tafadhali. Jambo jingine, kijiji cha Michamvi sasa hivi kimekuwa alhamdulillah, lakini hatuna hospital ya kusema kwamba Michamvi ikitokea tatizo unaweza labda tukapata huduma kwa usahihi kijiji cha Michamvi. Hali ya tafadhali viongozi, sekta nyingi zipo, tunaomba hospital kijiji cha Michamvi.
Our general concern is that Zanzibar at the moment goes a direction, follows a vision us stakeholders maybe are not aware of. Because at the moment I have the feeling we are pushed to sell a product beyond its value. You were rightfully mentioning all the challenges which we are facing, which is water, like umeme, all of this. So the infrastructure is not in place, yet we are asking a high price from our visitors to come to Zanzibar, and it's getting higher and higher and higher. On top of it, we are all well aware that the flight tickets are getting not cheaper nowadays. So at a certain point, I'm afraid, besides a very exclusive group of people, will not be longer, they can't afford any longer to come to Zanzibar. So I'm afraid we are excluding a lot of our current target groups, giving them the privilege to come to the island and see and experience its beauty, because what will be left is like maybe 5 or 6 star hotel visitors.
La mwanzo ni ZAWA. Tuna tatizo kubwa sana la maji katika hoteli yetu na hatuyapati. Kwa siku tunanunua gari 5 mpaka 6 kwa ajili ya kuendesha process za hoteli, na tukiwaeleza ZAWA hawaji kwa siku mwafaka, na hivyo akija basi tukipata maji leo, kesho wanakijiji wanakata pipe, na tukiwaambia ZAWA wanatuambia pelekeni barua mkuu wa mkoa, wilaya, wapi na wapi na wapi. Hiyo ni challenge kubwa sana kwetu sisi. La pili, security. Tuna usumbufu sana wa Masai na beach boys, wanaingia mpaka kwenye sehemu za hoteli, na tukiwaeleza basi wanatutishia mpaka amani. Na beach boys au Masai wanatuambia sisi ni wazawa na hamwezi kututawala.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa Ayubu Mohamed Mahmud amesema serikali itazitafutia ufumbuzi changamoto hizo ambazo ni kikwazo katika sekta ya utalii kwa lengo la kukuza uchumi wa taifa hili.
Zipo changamoto zinazohusu wenzetu wanaohusiana na mambo ya uchumi wa bluu. Kuna mwingiliano baina ya shughuli za ndugu zetu wanaofanya kazi ya ukulima wa mwani au uvuvi tukilinganisha na wale wenye mahoteli. Ni lazima tuzipatie ufumbuzi. Serikali imeshafanya jitihada za kuwa na kituo kimoja kwa maana ya one stop center ili kuondoa hizo changamoto kwa haraka.
Akizungumzia matamasha yanayoandaliwa katika mkoa huo ikiwemo tamasha la Kizimkazi na Mwaka Kogwa Makunduchi, amewataka wawekezaji kuunga mkono matamasha hayo ili kuwasaidia wajasiriamali.
Mkoa wetu kwa sasa una matamasha makubwa manne ya kila mwaka. Matatu ni ya ndani na moja ni la kimataifa. Matamasha matatu ya ndani, moja limeshapita la Mwaka Kogwa mwezi Julai. La pili ni hili la Kizimkazi ambalo linafanyika mwezi huu wa August, na la tatu ni lile la vyakula vya asili Makunduchi litafanyika mwezi huu pia wa August mwishoni. Tuna tamasha pia la kimataifa, nadhani nilitaje tu, wengi, wengi mnalijua, linaitwa Soundscape. Linafanyika kule, lilifanyika Paje mwaka juzi nakumbuka, lakini mwaka huu limefanyika Bwejuu Dongwe kule. Matamasha haya yote dhamira yake kuu ni kuleta mwamko na hamasa, kuongeza uchumi, kuchochea maendeleo na kadhalika.
Kwa hiyo pamoja na kuwa hatuna ule utaratibu rasmi wa CSR, lakini mnayo nafasi kupitia tamasha hili kuweza kutoa michango yenu kwao kupitia akaunti yao, ili michango ile iende ikachachushe uchumi katika maeneo mbalimbali ya wilaya hii, na nyinyi pia mtakuwa ni sehemu ya pride ya kukua kwa uchumi huu.
Sekta binafsi zimekuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa hili. Hivyo mashirikiano ya pamoja yamesisitizwa ili kusaidia malengo ya serikali. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.